Hali imepasuka
Paa liko na msukosuko. Wengine tumeona wameanza kuvaa makofia ya rangi zingine
kama kina nani?
kama kina Kenga Mupe.
Hatujui kama Tungule bado ako paa ama naye yuko njiani yuatoka.
The present agenda ilikuwa ni chama kikuu.
Hao viongozi wa choyo ni kina nani?
Gavana Mung'aro, Owen Baya,
Hao ni viongozi wa choyo.
viongozi wa choyo, kina Joho. Mtu mwenye ambaye naweza sema kidogo kuna ugumu wa kuonana ni Gavana Mung'aro, manake anaenda nyumbani kesho. Vijana tutaenda kwa street,
Mtaenda wapi?
tutaenda ABC.
Habari zenu, mimi naitwa Anita Santuri na karibu sana kwa The Sit Down. Siku ya leo tuko na mgeni wetu. Kwa wengi sio mgeni, lakini kwa wale wachache ambao hawamjui, leo ndo mgeni wetu wa siku. Kwa jina lake anaitwa Nyundo, namjua hivyo, lakini mwenyewe atatuambia Nyundo ni nani na anatoka wapi na yeye ni mzaliwa wapi. Mambo vipi?
Mambo poa bwana, nashukuru.
Uko fresh? Thank you very much for coming.
Nashukuru kwa hapo.
Sasa wajua watu wengi wakikuona barabarani wanakujua tu kama Nyundo, lakini Nyundo ni nani?
Mimi mwanzo kwa majina kamili naitwa Sammy Nyundo, lakini kwa sababu nilichukua jina la babu yangu, majina yote mawili ya babu yangu, mimi nikaitwa Senior pale kwa ile familia, ndio maana wengi wananijua kama Senior Nyundo kabisa.
Okay. Senior. Okay. Unatoka wapi? Wazazi wako wapi? Makazi yako ni wapi?
Mimi natoka Kilifi katika ward ambayo inaitwa Sokoni Ward, ambaye ndo CBD ya Kilifi County.
Okay. Yes.
Hapo ndo wazazi wangu wamezaliwa hapo, babu yangu pia ametoka hapo. Kwa hivyo mimi ni kijana wa town kabisa.
Wewe ni kijana wa town. Mbali na siasa, wewe ni mwanabiashara.
Yep.
Umefanya biashara kwa muda gani?
Fanya biashara kwa muda mrefu, manake nilianza biashara nilipomaliza shule, kabla sijaenda college.
Okay.
Nilianza manake mimi pia ni artist, so nilianza biashara hapo tangu tokea 2010 wa kuchora.
Artist wa aina gani?
Mimi hata ukikaa hapa sasa na kuchora mimi nakuchora.
Ah, mimi nichore basi.
Next ukija mimi nitakuwa nimekaa pale kando nikuchore venye ambao kabisa.
Vile nimekaa. Okay. So mbali na kwamba unafanya biashara, umekuwa katika since devolution ianze, umekuwa katika devolution kwa muda mrefu sana tokea wakati wa Kingi.
Naam.
Would you please explain to us how you got into the county system?
Mwanzo mimi county system sijakuwa mfanyikazi wa county, jambo la kwanza.
Okay.
Lakini sijawahi kuwa mfanyikazi wa county.
Haujakuwa mfanyikazi wa county? Hujawahi kuwa kwa payroll?
Sijawahi kuwa kwa payroll ya county.
Hujawahi onja pesa ya county?
Labda kuionja kupitia zabuni zile ambazo nimefanya, maana mimi nimekuwa mwanakandarasi kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini sijakuwa mfanyikazi wa county. Wengi sana walidhania mimi ni mfanyikazi wa county kwa sababu ya ule ukaribu wangu mimi na ambaye ni speaker sasa wa Senate wakati ule alipokuwa gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi.
Kwa sababu gani? How did you meet the governor time ambaye ndo Senate Speaker sasa hivi?
It's a very very long story. Ni story ndefu sana.
Please ipunguze tu kidogo ili tuielewe vizuri.
Nitajaribu kuipunguza, lakini mimi mwanzo alinijua kupitia kwa mitandao.
Ulikuwa unasumbua sana wewe.
Wakati ule Facebook ndo ilikuwa inaanza. Sasa vijana walikuwa wanajaribu kujaribu kurekebisha serikali hapa na pale, ndo akanijua mwanzo kupitia, ilianza mwenyewe aliniona kwanza ilikuwa ni Owen Baya ambaye ni mbunge wa hapa Kilifi Kaskazini. Yeye ndo tukawa na urafiki wa karibu. Wakati ule alikuwa anataka ubunge, akianza ubunge nikaanza kampeni na Owen Baya, wakati ule alikuwa ni county secretary. Alafu baada ya hapo, wajua siasa watu huwa na interest tofauti.
Okay.
Baada ya hapo ndo tukapatana na Kingi. Kwa hivyo Kingi aliniona kwa sababu ya kazi zangu zilizokuwa nafanya,
Ambazo ni tenda ama ni kazi gani?
yaani kazi ya kwa mtandao and pia mipangilio ya siasa.
So were you a blogger or ali?
Manake yeah, I can say I started as a blogger.
Okay.
Yeah, I started as a blogger, alafu nikaingia sasa katika siasa yenyewe, nikawa mtu wa kupanga hapa na pale, hapa na pale, na mambo yanakuwa mzuri.
Mwingiliano wako wewe na chama cha ODM ambao Senate Speaker ambaye alikuwepo wakati huo alikuwa ni Kingi, alikuwa gavana, na chama cha ODM ukaingilia ukawa kama mmoja wa wale viongozi wa vijana wa ODM.
Naam, naam, ndio, ndio.
Wakati huo unasikia kuna pesa nyingi sana zilikuja zikapotea kwenye chama kupitia vijana.
Na wewe jina lako lilikuwa moja yale majina ambayo yalijitokeza wakati wa kampeni kwamba mlikula pesa nyingi sana za ODM.
Kampeni zipi wazo? Na ngoja niwakwambie kitu kimoja. Watu wengi hudhania kuwa vyama vinapeana pesa kwa candidates ama kwa kampeni, lakini sivyo. Hata ukiona watu wengi wanapigania kwenda vyama vikubwa, wanadhania kuwa kule watapatiwa pesa kufanya kampeni. Sivyo. At the end of the day ni wewe mwenyewe kama candidate ujitafutie pesa. Chama kiko pale kama gari la kufikisha next level, lakini vyama pia ni pesa.
Okay. So hizi pesa ambazo zilikuja Kilifi haswa ambazo zilikuwa zinawalenga vijana wa ODM, haukuhusika kwa kuzila zile pesa
Pesa zipi? Kwani sahii kuna pesa zinakuja kidogo?
wakati huo? Mimi nasema wakati huo, sizungumzi sasa.
Hakukuwa na pesa zinatoka kwa chama zinakuja, hakukuwa na pesa mwanzo.
Una hakika?
Most of the time zile activities nyingi sana ambaye tulikuwa tunafanya ni pesa zetu wenyewe.
Okay.
Nakumbuka kuna wakati nilipeleka vijana ambaye ni youth league ile ya chama cha ODM, ndio wapeleka Tanzania, tulitumia pesa yetu.
Wewe mwenyewe
I was the head of delegation that time. Tulitumia pesa yetu
ukisema pesa yetu inamaanisha pesa ya nani yani?
yaani sisi kama vijana wa chama
Wakati huo vijana wa chama walikuwa ni kina nani na nani?
tulikuwa tuko wengi.
Would you please?
Wengine wakaingia katika uongozi, wakapigania MCA, wakapigania viti tofauti, so yeah, wakashinda.
Na wakashinda.
So ukiangalia kitu kama mtu ameingia ni kijana amepata pengine MCA, yeye ako na uwezo wa kufinance activities za chama.
Ile trip ambayo mlikwenda, roughly mnaweza sema kwamba mlitumia kama pesa ngapi?
Naam. Pesa ya Kenya, ya Tanzania, maana kama ya Tanzania zilikuwa milioni nyingi sana.
Ya Kenya. As long as mko hapa ndo mvuke mwende mvuke boda. How much money did you guys spend on that trip?
Close to a million.
Close to a million.
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni tulikuwa around 28.
And how many were you? 28.
Yeah.
Milioni nzima almost.
Almost. Yeah.
Na haikuwa finance na mtu yoyote, ni nyinyi tu wenyewe mkajichangia.
Sisi wenyewe vijana tuko na uwezo.
Tokea umalize shule uliingia direct kwa biashara?
Yeah, nilitokea maliza shule niliandikwa kazi ya contract Kasneb Nairobi, kafanya kwa mwaka mmoja na nusu, alafu contract ilipoisha mi nikajiingiza
Katika siasa, katika biashara.
katika siasa na katika biashara.
Wakati nilikuja Kilifi, wakati nilifika tu hivi Kilifi, tulikuwa tunajaribu kujua ukitaka mwingiliano wa siasa, how does it go? And baadhi ya wale watu ambao nilizungumza naye ulitajwa kama mmoja wa the most influential political brokers in Kilifi. Please underline the word political brokers in Kilifi.
Ndio maana nimecheka.
So now wewe kama kijana umefikia sehemu ambayo unaambiwa wewe ndio una broke vyama vya kisiasa ama watu ambao wanaingia kwenye siasa, how does that make you feel? Is it a good thing for you ama inakujenga ama inakubomoa?
Hiyo siwezi sema inanijenga ama inanibomoa, lakini I think ni watu wenyewe ndo wanaona kenye kinafanyika, na watu wengi kwa hawajui kazi yangu mimi yenye nafanya.
Naomba utueleze kazi yako exactly chenye ambacho unaifanya.
Watu wengi kule nje wajua mimi huwa simuongezi sana, so watu wengi kule nje huwa wanaona tu Nyundo, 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 siasa nini, but you see, I do strategies for politicians.
What do you exactly do in politics? Okay.
That's why I've been head of secretariat for so many politicians and the election, I've managed election.
Is that why you did you are you were you in the same team ambayo ilimtengezea strategy Mheshimiwa George Kithi wakati alikuwa anawania usenate ama wakati alikuwa anawania ugavana?
Wakati walikuwa na gavana.
So you are in charge, you are responsible among the people ambao walitengeza hiyo strategy wakati akiingia kama gavana.
Wakati, yeah.
Okay.
Actually, I was the head of secretariat ya kampeni ya George Kithi 2022 ya ugavana.
Okay. So how as the head, how did he move from being now the secretary, being the governor candidate to now from senator candidate to governor candidate?
Yeah. Huo mkorogo pia mimi sijui ulianzia wapi ukafikia wapi.
Hata wewe mwenye ni head wa secretariat.
Manake ukiangalia wakati anakuja kupigania ugavana alikuwa hayuko katika chama cha PAA, na wakati ule mimi Tokea wakati huo mpaka sasa hivi mimi nimekuwa kiongozi wa vijana wa chama cha PAA. So ukiletewa candidates kama candidate yote yule, as long as ampatiwa tikiti ya chama, huyo anakuwa mali ya chama.
Okay.
Huwezi kampenia candidate mwingine. Ndo that's how I ended up campaigning for George Kithi as a governor.
Okay.
Lakini kwa upande wa Senate mimi sikuwa katika kampeni yake na sijui vilianzaje mpaka akafikia pale. Mimi nikuja letewa candidates na kampeni. Haikuwa George Kithi peke yake, walikuwa mpaka wabunge wote na MCA wote ambao wanasimama viti hapa Kilifi 2022.
So you were not part of the team that convinced George Kithi to drop his bid as a governor akaenda?
No.
Okay.
I was not part of.
Mbona naona kama wewe ulikuwa mmoja wao kiongozi?
I was never. In fact, mimi nilikuwa miongoni wale watu ambao walikuwa wanapinga hiyo move kwa sababu nilijua itamdhuru kisiasa.
Okay.
Manake wale watu wengi wenye ambao walikuwa karibu naye walikuwa kuna magavana wao wenye ambao wanashabikia. So ile wakati alipotangaza kuwa anataka ugavana, ile timu ilisambaratika, kila mtu akarudi kwa kambi yake.
Okay. Katika mazungumzo haya ambayo tuko nayo hii leo na wewe, tulikuwa tunataka tuzungumzie kuhusu masuala ya wewe kama kijana Kilifi ambaye uko ndani ya serikali kwa nje kidogo, maanake uko Senate sasa hivi, kumaanisha kwamba serikali uko na sei kidogo. Kabla turudi kwa ile ofisi ya Senate kule Nairobi kwa speaker, umezunguka sana na viongozi wengi hapa Kilifi.
Naam.
Would you please kindly utaje tu wale watu ambao umewashikilia mkono kwa njia moja au nyingine katika siasa?
Wako wengi kama nilivyosema, nilipoanza kuongea tulianza na Owen Baya ambaye ni mbunge wa hapa. Nimefanya kazi na Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi, pia Mheshimiwa Michael Kingi mwenye alikuwa mbunge wa Magarini, sasa ni commissioner, speaker mwenyewe Kingi, wengi wako wengi, MCAs wengi sana. Yeah.
Do you think vijana Kilifi wanatumika vibaya kisiasa?
At some point I'll say yes.
Have you ever been used kisiasa?
Unajua before ufike hapa lazima utumike.
So umetumika.
Nimetumika kisiasa.
Okay.
Yeah. Before ufike katika hii siasa kama huna godfather, kufika katika ile hatua nyingine lazima utatumika kama kijana.
So wewe kama kijana umetumika namna gani?
Unajua swali gumu hili, lakini what I say, unajua kuna ile mwanzo wakati siasa ilikuwa inaanza mwanzo, siasa ya kimtandao nini, ilikuwa ni ujioneshe unafanya nini. Na nakumbuka kuna wakati ilikuwa tunachukua contracts kwa wanasiasa ya kumfanyia kazi katika mtandao, so unapata uko unatumika, unaenda mpaka unakuwa unashtakiwa kotini. Mimi nilishtakiwa mara nyingi sana kotini. Yeah.
Na wakati unashtakiwa aliokupatia contract yupo ama uko peke yako?
In one way or the other lazima akuje on board, lakini already ushatumika, umeenda mpaka kotini nini.
Okay.
Hizo ni vitu ambavyo zilifanyika. Siku hizi sioni sana hapa Kilifi vikifanyika, lakini wakati wetu ule tukianza tulikuwa tunapishana sana milango ya koti.
Do you think kwamba sasa hivi wale ambao ni bloggers wa sasa hivi wamepanuka kiakili kushinda wale bloggers wa zamani ambao ndio kina nyinyi?
I think sasa wamepanuka, maanake ile wakati ule ilikuwa hakuna formula yoyote. Hata watu walikuwa blogging, hata siwezi sema ni blogging, ilikuwa ni kutumia tu mtandao. Lakini sasa hivi kidogo tunaona kuna pesa mtu anapata akifanya ile, pengine kwa mtandao anapata katika Facebook nini, kando na kulipwa na wanasiasa, Facebook yenyewe inakulipa kwa sababu ya content yako. So naona siku hiyo kuna tofauti kubwa sana.
Okay. How much money, the highest ushawahi lipwa kwa labda kumharibia mtu ama kumchafulia mtu jina mitandaoni na mwanasiasa? Kunywa maji, kunywa maji.
Wacha kunywa maji. Nikifikiria maanake kitambo. The highest.
Aidha kumchafulia jina, aidha kitu ambacho kinasemwa kipo ama hakipo.
Sio actually vitu mingi ambavyo huwa zinafanyika sio hatu naambua nenda ukamchafulie mtu je. Wewe mwenyewe kwa sababu unajua kwa contract nyingine unapandwa na mori, Mpaka unaandika mambo yako ambaye sio. Huwa wakati wengine hizo guidelines hakuna. Kama sasa hii nikuelezea kuna guidelines kibao sana zenye ambazo bloggers nini wanaweza kwa wakati huo ulikuwa hakuna. You end up unapatiwa kesi ya defamation. So unapata mtu unapatiwa tuseme 200,000, 100,000, alafu unaenda kotini unapigwa, unaenda kutumia pesa mingi pia zaidi, japokuwa most of the time huwa mwenye unamfanyia kazi ana come in kukusaidia hapo. Kama kuna kitu ambayo wanasiasa wanafanya kwa haraka sana ni kusaidia watu wao wenye ambao wamewasaidia kufanya kitu, Kufanya kazi kabisa.
Kufanya kazi. Okay. Wewe kama kijana hapa Kilifi County and katika ile regime ambayo imepita, kumekuwa na tetesi nyingi sana za vijana, especially your crew ambao ulikuwa unazunguka nao back then. Tetesi ya kwamba mlikuwa mnapiga vishoka sana watu, vishoka vingi, wanabiashara mlikuwa mnavipiga sana. Sijui kama jina lako lipo, lakini vishoka mmevipiga sana watu. How is your relationship with other business people ambao walikuwepo enzi hizo? Maana sasa hivi wakati tulikuwa tulivyoanza mazungumzo, kuna mmoja ya rafiki yako ambao mlikuwa mnazunguka naye ambaye ako na kesi sasa hivi kotini kuhusiana na mtu ambaye amemdhulumu. So kuna mtu amenitumia hapa ujumbe ananiambia, "Anita, hiyo story ambayo umepost, kuna mtu ambaye alinidhulumu mimi zaidi ya 300,000 and is one of them." Mahusiano yako wewe na wanabiashara wengine hapa Kilifi yakoje?
Unajua sasa hiyo ni biashara.
Yes.
Tulikuwa tunaongea siasa, sasa ni biashara. Biashara ni biashara. Ukiingia kwa biashara ujue uko na kupata na kukosa
So kuna kupigwa vishoka na kufanywa kazi ukweli.
na kufanya kazi kweli. Na hiyo ndo I think kuna vijana wavivu ndo watapiga watu vishoka, they'll end up in court. Lakini siri ni kujituma, hakuna kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Unamsupport nani sasa hivi kwa gavana?
Mimi sasa si support candidate yoyote, lakini
Kiongozi, tuambie ukweli, maanake tumekuona unazunguka huku unarudi huku.
ngoja nikwambie, nikwambia, lakini ngoja nikwambie kwa sababu gani si support candidate yoyote. Ni kwa sababu mimi ni youth leader wa chama cha PAA and kama wiki 2 hizi zilizopita tulikuwa tuko na candidate wa gavana ambaye alikuwa anamsupport Aisha Jumwa, akaruka akaenda chama chingine,
Okay. Yes. Now let's talk about that.
akaruka akaenda chama chingine. So mpaka yule candidate mwingine mwenye atakuja then tutajua.
So sasa hivi chama cha PAA hakina candidate wa ugavana Kilifi kwa sasa.
Yeah, hakuna candidate wa gavana.
PAA limepasuka ama bado liko sawa?
PAA liko na msukosuko, hajapasuka.
Lakini msukosuko kweli huko.
Msukosuko huko nimeona, najua nyumba yetu ndogo bana, lakini viongozi wa Pwani, viongozi wa Kilifi wanatumia nguvu nyingi sana kuivunja. Unajua nyumba ya makuti unatumia bulldozer kuvunja, tunataka kumaliza kila mtu na wameungana wanataka kumaliza chama cha PAA.
Unamaanisha nini kusema kwamba viongozi wa Pwani wanatumia nguvu nyingi kulivunja?
Unajua chama cha PAA kimekuwa in the recent past tumekuwa tumekikuza sana, ndio maana mpaka tukapata hao candidates Aisha Jumwa na candidates wengi sana. I think ilikuwa ni tishio kwa viongozi wa Choyo ambaye hawataki chama cha nyumbani, maanake PAA ni chama cha nyumbani kiendelee.
Hao viongozi wa Choyo ni kina nani?
Tukianzishwa na Gavana Mung'aro, mbunge wa hapa Kilifi North Owen Baya,
Hao ni viongozi wa Choyo.
kiongozi wa Choyo, na anaitwa nani, akina Joho wote, manake
Je, wako na interest gani na Kilifi?
interest amekuwa na interest ya Kilifi kutoka kitambo, manake unapata yeye ni alikuwa deputy party leader wa chama cha ODM, na chama kuwa na numbers ni ushikilie uwe na viti vingi.
Okay.
So I think for him anaona ni threat kubwa sana.
So umemtaja gavana, ukamtaja Mheshimiwa Owen Baya, ukamtaja Joho.
Wengi viongozi wengi wa Pwani wa Choyo ambaye wameungana na wengi wametoka katika chama cha ODM.
Okay. Lakini sasa chama chenyewe cha PAA sidhani kama kiko na viongozi ambao wako na msimamo, manake wewe kama kiongozi ukija ukitikiswa kidogo ukitikika, inamaanisha hauna msimamo wa kudhibiti.
Na hilo ndo ambalo linasikitisha, na inasikitisha manake Saa hii chama ikisema kuwa inaenda chini, hakuna mpwani ataamini tena story ya chama cha Pwani. Hakuna.
So ni kiongozi yupi ambao bado mnashikiliana naye kwa chama cha PAA?
Japokuwa wengine tumeona wameanza kuvaa makofia ya rangi zingine
Kama kina nani?
kama kina Kenga Mupe tumemwona anavaa ya UDA. Tumeona viongozi wengi wale wenye walikuwa wamekuja, wengine walikuwa wamekuja wameruka wameenda chama chingine, lakini wale elected members they are still PAA members. Kwa hivyo chama kuvunjwa ni ngumu, maanake hiyo inamaanisha waende wakatafute mandate tena kwa wananchi, kama wanataka kutoka kwenye chama waende chama chingine.
Okay.
Mi nilikuwa part of the delegation yenye ilienda muona Mheshimiwa Rais State House Nairobi, na delegation ile ilikuwa tumeenda hukuwa na jambo lingine, the agenda was chama kivunjwe.
Okay. That was the agenda.
The president agenda ilikuwa ni chama kivunjwe, na tulieleza ni kwa sababu gani sisi kama wapwani we need that vehicle, yani ni kwa sababu gani hichi chama kitakuja kukomboa mpwani. Maanake the reason why tuko katika serikali ni kuwa zile agenda ambazo tulikuwa tuzipeleke, mashamba, poti ya Mombasa na uchumi, yani uchumi wote wa pwani
So hizo ni baadhi ambazo agenda ambazo zilipelekwa kwa rais na nani?
zilipelekwa kwa rais wakati wa 2022 tukiandikisha mkataba wa Kenya Kwanza, which kuna kadhaa mengine yalifanyika.
Okay. Kama gani ambayo imefanyika katika mkataba ambao mlipeleka?
Kurudisha, jambo la kwanza ilikuwa kurudisha port ya bandari ya Mombasa ioperate kutoka hapa, manake wakati ule wa Mheshimiwa Uhuru walikuwa wamechukua wamepeleka Naivasha.
So kurudi imerudi, imewasaidia vipi nyinyi kama wapwani?
Ndio jambo la kwanza. Sasa tunaelekea hapo polepole. Mambo ya mashamba ni mambo ambayo bado yanapiganiwa, bado haija.
Lakini kiongozi wenu wa PAA, Mheshimiwa Senate Speaker aliwekwa katika ile komiti ya viongozi wa pwani ambao wanafaa kushughulikia swala la mashamba.
Ngoja.
Up to date hatujapata ripoti kamili ama hakuna ripoti ambayo imewekwa wazi kuhusiana na ripoti hiyo ama findings zao zimewekwa namna gani ama zimefikia wapi, waliwekewa pesa nyingi ambazo wanafaa kushughulikia ile swala la mashamba. And him being at the top of the leadership in the country, anafaa kuwa mmoja wao wa kuja huku chini aseme sasa watu wa Mtepeni, watu wa Magarini, watu wa Kwale, watu wa Mombasa, swala la mashamba tumelisuluhisha limefikia hapa, ama hii ndio njia ambayo tunaitumia kufikia hapa.
Najua ndo nilisema kuna viongozi hapa hapa Pwani ambaye ni viongozi wa choyo. Manake ukiangalia kweli Spika Kingi yuko pale, lakini wanajua hana seneta hata mmoja. Angalia kile kiti kwa tako moja. Unaona hiyo nikwambia, tulienda tukamwona Rais State House. Ingelikuwa ni jambo kama hili linatupeleka kule, ingekuwa ni kitu ya maana, lakini hawa viongozi wenyewe watu wameungana kupiga vita mtu mmoja
Instead of working for the people.
instead of working for them. Hiyo ndio kitu ambaye ilinishangaza sana. Tunaenda State House instead ya kuwa tuongee mambo ya mpwani, mpwani atafaidika vipi? We have been summoned to State House kwenda kuvunja chama.
So what was the outcome ya huo mkutano ambao mliitiwa State House? Maanake baada ya hapo tulimwona mama ameanza kuvaa nguo za UDA. Hatujui kama Tungule bado ako PAA ama naye yuko njiani yuatoka.
Huo mkorogo kila mahali,
Okay.
huo mkorogo ndo sisi tukasema tutalinda mwananchi.
Ukisema tunalinda mwananchi, the only people wenye wanalinda mwananchi right now ni kina Sifuna. Unataka kusema kwamba wale members wa chama cha PAA ambao wamebaki sasa hivi wamelalia mrengo wa kulinda mwananchi kupitia kina ule nafasi ya kina Sifuna, ama unamaanisha nini? Ama nyinyi mnalinda mwananchi namna gani?
Sisi ndo Sifuna.
Nyinyi ndio Sifuna.
Yeah.
Nyinyi sasa kina nani?
Sisi kama vijana wa chama cha PAA, na tutakuja tutatembea hii region yote, lazima tukomboe mwananchi.
Wa wapi?
Manake
Haya ni maneno ya, are you speaking on behalf of the whole PAA chama ama vijana peke yake, wakati mmeacha kina Mheshimiwa Amason Kingi, kina Tungule, wale wazee wazee wa chama waende katika ile sehemu ya serikali, ama mnamaanisha nini? Maanake kina Sifuna hawako na serikali.
Kama wazee wataenda, sisi tunajipanga kama vijana.
Okay.
For the first time we are united as youths. Hatuangalii mambo ya chama. Na tukisema sisi ndo Sifuna, Sifuna means courage. I mean ati Sifuna kama yeye jina lake ama seneta wa Nairobi.
Please don't contradict whatever you're saying. You've said sisi ndo Sifuna. Chenye tunajua ni sisi ndo Sifuna. As it is right now, ni watu ambao wanapigania mwananchi kulingana na wanachokisema wenyewe.
Kabisa.
So nyinyi kama chama cha Paa vijana mmeamua mnakwenda kwa kulinda mwananchi na kina Sifuna.
Kulinda wananchi Ndio.
Kiongozi wenu yuko katika serikali.
Ndio.
Linda Mwananchi haipo na serikali.
Ndio.
So huo mkorogo mtasuluhisha namna gani? Ama chama cha Paa kitagawanyika kama Chungwa alivyogawanyika?
Kuna democracy. Hata Chungwa pia kuna viongozi wako serikali na viongozi wanalinda na wengine wanalinda wananchi.
Okay.
Yeah. I think hiyo umeipata vizuri.
Naomba uiweke bila kamera vizuri. So right now chama cha Paa vijana nyote kwa sauti moja mnakwenda kulinda wananchi.
Tutaenda kulinda wananchi wale ambao tutaweza kuwa convince. Of course sio wote, wengine wataamua kuchukua hatua zao tofauti, lakini mimi kama kiongozi wa vijana wa chama cha Paa, mimi naenda kulinda mwananchi.
Kuna mtu amesema wewe ni kigeugeu sana.
Kigeugeu na nini?
George Kithi akiwa mtaani, akiwa Kilifi, atakuona na George Kithi. Karisa Kahocho akiwa mitaani unaonekana pia na Kahocho. Hawa ni Kahocho ni kiongozi ambaye anawania useneta na chama cha UDA.
Yeah.
Na bado mama akiwepo wakati huo ulikuwa unazunguka na mama. Sasa hivi gavana aje akuite, sijui kama utakwenda ama hutakwenda. Is it kwamba huu ni njia yako ya kutafuta mfuko wa siku ama you've just mastered the art of playing with people's minds?
Hapana, hawa viongozi unajua ile kitu ambaye watu hawaelewi. Unaona hawa viongozi wote wanakutana kwa mkahawa wanaongea, hawa wanakutana kwa mkahawa wanaongea, lakini sasa wewe ukiwa kijana hataki kuona ukionana na kiongozi mwingine ambaye ni jambo hilo hata viongozi wenyewe wanajua mimi hapa kwangu huwa hawezi toboa.
Wote
Mimi I meet anyone I want.
Okay.
Sina mipaka ya kuwa unaekea mpaka huyu onana na huyu kwa sababu ukambi. Mtu mwenye ambaye naweza sema kidogo kuna ugumu wa kuonana ni gavana Mung'aro, manake
Unamaanisha anaenda wapi yani?
anaenda nyumbani 2027.
Mko na strategy gani nyinyi ya kumtoa gavana Mung'aro?
Sisi kama vijana tumejipanga. Ni vile sasa siwezi eleza hapa, atajua siri. Tumejipanga. Ngoja kwambie.
I might not know everything.
Ngoja kwambie kitu kimoja. My wish first was Aisha Jumwa akae hapa kwenye Paa. Huu gavana uko kwa karibu sana kuchukua. Lakini kumkuwa na huu mkorogo. Ameenda UDA kule wanapigana pia huko UDA. Naomba sana Wanapigana huko, sijui gavana ni wa ODM, hao wenyewe wako UDA.
Wanapigana na nani? Zoning.
Zoning. Naomba sana wakosane.
Unaomba sana wakosane.
Naomba sana wakosane. Manake I believe Aisha anaweza kuwa the substitute
Wa Mung'aro.
Wa Mung'aro hapa Kilifi. Manake so far George Kithi alikuwa anakitaka, sijui akaenda akarushiwa chembe mbili nini.
Unamaanisha nini akarushiwa chembe mbili? Unataka kusema alihongwa?
Kwani hukuona kwa gazette notice? Si ni hongo hiyo?
So, unasema kwamba George Kithi alihongwa nafasi ya serikali ili aache ugavana?
2 days before atangaze kuwa ameenda chama cha UDA, alikuwa kwa radio station zote huko akiongea huko yeye hawezi achilia hichi kiti, yani ndio ugavana. And then what happened? Alikuja explainia watu kwa sababu gani anaendea useneta, ama hata wale wameexplainia watu kwa sababu gani anaendea useneta.
So kulingana na wewe unaona ni kama George Kithi anachezwa tena ama anajichezea mwenyewe?
Naona anacheza.
Anachezwa.
Anachezwa mbaya sana.
Kama vile mlimchezea 2022.
Mchezo wa tawi. Alichezewa nini 2020? Alichezewa nani?
Kiongozi wako?
2022 alikuja tukapiga kampeni, hatukufaulu. Kwenye siasa kuna kupata na kukosa.
Okay. So right now tunarudi 2022. Mbona mimi sikuamini? Kuna vitu ambavyo nyinyi vijana mkisema mnaungana, na haya ni maoni yangu. I do not understand ni kuungana na strategy gani ambayo inaweza ikamtoa Mung'aro Sasa hivi kitini? Maanake kama wewe unasema substitute ambaye ingemtoa gavana kwenye kiti ni Mama Aisha Jumwa, what if, just what if Gavana Mung'aro aingie UDA?
So unajua mimi siwezi ongelea mambo ya UDA, mimi siko huko.
Ah, nasema tu what if, do you guys have another option for governor? Nyinyi kama vijana mnaweza mkamsimamisha kijana akuwe gavana?
Ndio nisema kwa naomba sana ule mkorogo wa UDA uendelee.
Uendelee.
Manake akienda UDA si atapatana na Aisha Jumwa huko?
Ehe.
Si Aisha Jumwa atatoroka huko?
So what if it doesn't happen?
If it doesn't happen, ya kuwa Aisha na Mung'aro wakiwa kwenye vyama tofauti, I don't know what will happen because unaona kumekuwa na maneno mengi sana. Na ukiangalia wameongea sana maneno ya zoning, eh? Na tumeona viongozi wengi sana wakivalishwa kofia, especially kofia za UDA. Tuanzie Magarini kule mwisho. Kule ni kama wamemkataa katika hiyo zoning yao yenye wanaweka, wamemkataa Harikombe, wanasema anaenda na Stanley. Stanley yuko chama cha UDA. Kija Malindi kuko na Amina Mnyazi. Amina Mnyazi yuko chama cha ODM, lakini ako na strong competitors kutoka UDA. Tuje Kilifi North, mbunge wa Kilifi North yuko UDA. Kilifi South, Ken Chonga yuko ODM, ako na strong competitors wa UDA.
Kwa UDA.
Kaloleni PK the same. Rabai umemwona Kingampe amevaa UDA.
UDA.
Ganze bado sijamwona SG wangu akivaa, lakini na nikiangalia hizo t-shirt anavaa in the recent past, anavaa UDA.
Anavaa t-shirt za UDA.
Anavaa t-shirt za UDA. Unajua paa pia iko na yellow. Hasa pengine anavaa hiyo side hiyo ya yellow ya paa. Siwezi jua, sijai kuwa na kikao tokea tutoke State House kukaa na kikao kujua mambo yanaendelea vipi.
Okay.
So ukiangalia ile timu yote ya wabunge, majority wako UDA, na senator, women rep ni kama wako njiani wanaenda nyumbani, wako na strong candidates kutoka UDA. President ankuja hapa, wametaka kuvunja chama cha PAA, lakini wale members wanaambua watoke UDA waende ODM, Watoke PAA waende UDA.
Okay. Waende UDA.
Mbona hawaendi ODM? Huyu Mung'aro akija kwenye meza akisema nataka zoning itafanyika, atakaa kwenye meza na wabunge gani?
So pia naye hana nguvu tena.
Pia naye anacheza,
Pia Mung'aro naye anacheza.
pia naye anacheza hii game. Ni mchezo wa town, eh?
Okay.
Yule mwenye ambaye ataiona mapema, well and good, lakini ukiangalia ile structures venye ambayo wamejipanga hao, wanjipanga ya kuwa watu wanaenda UDA sio ODM.
Do you be Okay.
Sisi tunakuja kama third force ya vijana,
Third force. Na kuna mtatoa rais kwa third force?
tunajipanga.
Mnajipanga.
Tunajipanga na tarehe 25, tarehe 26 ya Juni ya mwaka huu, vijana tutaenda kwa street,
Mwezi wa ngapi? Mtaenda wapi?
tutaenda ABC, tutaenda kuchukua kura. Hiyo revolution yenye inakuja hiyo tarehe 25 ndo watajua ya kuwa vijana kama hatakaa kwenye meza this round, hiyo meza tutaivunja.
Okay. Hivyo ndo ambavyo mnapanga kama vijana.
Ndio.
Okay. Kuna swali langu la mwisho ambalo ningependa niliulize na naomba ulijibu kwa moyo mkunjufu bila kukuwa na kinyongo chochote. Wewe ni goon?
Kwani guni anakaa vipi?
Nauliza tu, kuna tetesi kwamba wewe una mobilize sana goons kwenda kusambaratisha mikutano ya watu,
Tano gani?
ya wanasiasa ambao hawako katika mrengo wako.
Kama gani? Kama gani?
Sasa si unijibu bosi wangu.
No, mimi sio good, mimi hata niko na nguvu gani? Nina nguvu gani?
Ndugu yangu, goon si lazima. Goon si lazima awe ako na nguvu.
Sina nguvu ya kufanya mambo kama hayo. Pengine mimi kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana, I have influence over youth ya kuwaita, kuongea.
Okay.
So na hakuna katika mkutano wangu hata mmoja ushaiona fujo, na
Okay. Watafanyaje fujo kwa mdosi wao?
hakuna mahali utasikia kumkuwa mkutano nimetajwa nimeleta fujo.
Okay.
Mkutano either ni wa nani ni wa nani, Hakuna mahali utasikia nimetaja Mvita Fuyo.
Is the county government working?
County government is not working.
Why?
If we get to a point, we have a pending bill of 10 billion. That means nothing is happening. Manake mpaka hao walipe, these are service providers. Mpaka hawa walipe.
Do you think hiyo 10 billion ambayo ni pending bill, kuna vitu ambavyo ina justify vitu ambavyo viko kwa ground? Wewe kama mkazi wa Kilifi.
Kwani kuna kitu gani kwa ground? Hakuna kitu chochote kwa ground.
What do you mean?
Hakuna kitu chochote kwa ground. That is what ndo kila mtu anauliza hii 10 billion imekuja hapo kinamna gani?
So hii 10 billion pending bill.
Manake katika uongozi wa Gavana Kingi ile miaka 10 aliacha pending bill ya 1.2 billion for 10 years.
Mliacha pending bill ya pesa ngapi? Okay.
Huyu hata yuko wakati wa tatu.
Is it because hakukuwa na maendeleo ambayo yalikuwa yanafanyika, so we didn't really have need ya kukuwa na pending bill ya pesa mingi?
No. Maendeleo yalikuwa yanafanyika. Manake Kingi alifanya foundation of this county.
Okay.
Everything you see in this county ni Kingi ndo alianzisha na alifanya. Up to now we are struggling kuangalia Mung'aro alifanya nini ama anafanya nini.
So wewe unaona kabisa Mung'aro hajafanya chochote?
Mung'aro hata upepo utamwangusha.
Huh?
Hata upepo utamwangusha.
Are you saying this because you hate this guy? Or ni kwa sababu ground hivyo ndivyo wanavyosema?
Ni ground, ni ground. Mimi sitaki kile kitu cha ugavana, sipigani kitu cha ugavana.
Are you saying this because you hate this guy ama ni kwa sababu ndivyo vitu halisi ambavyo viko kwa ground?
Mimi sipigani kiti cha ugavana. Na mimi niko ground kama kila siku. Niko hii ground. So ni sauti ya watu wengi. Ake wewe utakaaje miezi kadhaa bila maji town kubwa kama hii Kilifi?
Do you have political ambitions?
Not for now. Not for now. Najiona bado kidogo najisikia nirukeruke bado.
Unangoja nini?
Nangoja miaka ipite.
Miaka gani? Bosi, unazeeka. Unazeeka, kiongozi.
Nangoja, I think kila mtu ako na mahali pake penye Mungu amempangia.
Okay.
Na mimi sijai kuwa na ari ya kuwa kusimamia kitu.
Ni nini tofauti ambacho unatarajia kifanyike hapa nchini ama pia hata hapa kaunti ndio uone kwamba kaunti inafanya kazi?
Mwananchi akipata chakula, health na elimu nzuri. That's it.
Okay. Na hivyo hivyo vyote ambavyo umevitaja unasema havijawekewa maanani.
Ndio maana tunasema one term. Unajua hii slogan ya one term ilikuja wakati mzuri sana.
Okay.
I think kila kiongozi ni akiwa anapitia one term.
Kila kiongozi.
Kila kiongozi anapitia one term. Ukijiprove ya kuwa wewe tunafaa kukuongeza miaka mingine kwa kufanyia watu maendeleo, then tutakuongeza.
Okay.
Lakini mtu usitake uongozi unatuambia mambo ya lazima ya kupiga miaka 10. Hapana, hii miaka 5 mfanya nini?
What do you think should be done hapa Kenya sasa hivi? Kuna political intolerance ambayo ipo sasa hivi. What do you think needs to be done?
I think all parties should come together.
Oh, which parties?
All parties, all the political parties involved. Manake where we are heading as a country, it's not a good thing. Mambo ya kuwa serikali.
But hivi vyama vikija pamoja inamaanisha democracy hakuna, ama inamaanisha waje wafanye kazi pamoja ama?
I don't mean political parties. Mpaka makanisa, wazee wa msikiti, nini.
Kila industry player.
Yeah.
Okay.
All sectors ikuje pamoja. Manake where we are heading as a country is very bad.
Okay.
Kama mkutano wa juzi wenye ulifanyika Kakamega. Serikali, askari wanaenda wana tear gas. Yaani inakuwa sasa katika kila mkutano wenye utakuwa mkutano wa mrengo wa opposition, inakuwa kuna mtu atafariki hapo katika
How sure are you is the government?
Government peke yake ndio inaweza tear gas. Unless kuna duka najua mahali.
Anauliza tu, how sure are you it's the government?
Is the government, manake hii government peke yake ndio kuna tear gas.
Okay. So sio mtu mwingine.
Si mtu mwingine. Kutachezwa siasa mingi of course, but Mkenya na akili zake. Unajua ile mchezo wa kitambo wa kisiasa wa Kenya, vijana walikuwa wanachezewa, walikuwa hawajui penye kunaendelea, lakini sasa hii kijana amerevuka, amejanjaruka.
Okay.
Ndio maana ulisikia kuwa tear gas inatupwa na inazimwa. Yani people are not afraid anymore. Na kama serikali itatumia askari wake kuua raia, then we are heading to the wrong direction.
Okay.
Unajua sasa hivi vijana wengi sana wanajitokeza, wanataka uongozi.
Yes.
Na ile force ya vijana ambaye inakuja kupiga kura na kuchagua vijana wenzao, wengi watakuwa shocked. Yeah. So ni ndugu yangu.
Lakini vijana bwana, we had a young man in Magarini na hawakumpigia kura vijana wenzake.
The young man in Magarini, it's a case study, ile ya yule wa Magarini, na pia wengi walisema kuwa unajua Gen Z, chipuko la Gen Z lilichipuka tu hivi juzi na they cannot vote in a by election. Kwa hivyo sasa ni wachukue kura, watu wachukue kura, maanake siri ni numbers, hakuna kitu kingine.
Okay. Thank you very much. See you in the next episode.
Asante.
Mimi naitwa Anita Santuri.